Naam, swali jingine anasema muulizaji, iwapo itaadhiniwa adhana ikamkuta mwanamke yuko katika tohara, lakini akachelewesha sala mpaka alipotaka kusali akajikuta ameshaingia katika siku zake. Je, nini hukumu ya mwanamke huyu? Itamlazim kulipa sala hiyo wakati atakapotoharika? Jawabu, wenye ilmu wametofautiana kuhusiana na wakati ambao unawajibisha sala. Je, inawajibika sala tangu unapoingia wakati wake au inakuwa wajibu panapobakia katika wakati kipindi ambacho hutosheleza kusali tu, yani mwisho wa wakati inapokuwa wakati uliobakia ni wa kutawadha na kusali tu, hapo ndipo inawajibika. Lakini pale mwanzo mtu anaye ruhusa ya kuchelewesha, hususan akiwa na sababu, au inakuwa inawajibika tangu mwanzo, lakini anaruhusiwa kuichelewesha mpaka pale ambapo wakati unaobakia hautoshelezi isipokuwa sala tu, hapo inakuwa ni wajibu, lazima asali hapo hapo, asichelewe zaidi. Kwa hivyo wanaosema kwamba sala yani haiwajibiki mpaka pabakie katika wakati kipindi ambacho kinatosheleza kusali tu, vinginevyo kama hakusali hapo sala itakuwa imempita. Basi wanasema mwanamke huyu ambaye kakutwa na hedhi baada ya kuingia wakati wa sala na yeye kuichelewesha sala, kisha ikamjia hedhi kabla wakati huo kutoka, itakuwa kama wanaosema kwamba wakati unawajibika kusali ni ule ambao ukibakia unatosheleza kusali tu, ambapo haimjuzi tena mtu kuichelewesha. Wanaosema hivyo pale ndo inapowajibika sala, wanasema huyu haimwajibiki kulipa. Na hii ndiyo kauli ya Al-Hanafia. Madhhabi Al-Hanafi wanasema wakati ambao sala inawajibika ni pale ambapo hapajabakia katika wakati wa sala isipokuwa muda ambao unatosheleza kusali tu, hapo inakuwa haimjuzii tena mtu kuichelewesha sala, inamlazimu lazima wakati huo isali. Kwa hivyo ikiwa katokewa na udhuru wa kumzuia kusali kama hedhi mfano, kabla ya kufikia wakati huu, inakuwa haimlazimu kuilipa sala hiyo. Ama wengi katika maulama wanasema kwamba sala inawajibika tangu awali ya wakati wake, isipokuwa tu mtu anaye ruhusa ya kuichelewesha akihitajia kuchelewa mpaka ubakie huo wakati ambao hautoshelezi isipokuwa kuisali sala yenyewe tu, hapo ndio haruhusiwi tena kuichelewesha sala. Hawa wanaosema kwamba sala inawajibika tangu unapoingia wakati wa mwanzo wa kipindi cha sala, wanasema mwanamke huyo itamlazimu ailipe, kwa vile ulipoingia wakati wa sala alikuwa anawajibika kusali, ila alichelewesha mpaka ukaja udhuru wa siku zake, ndipo ikawa hamjuzi tena kusali. Kwa hivyo kuna kauli mbili katika suala hili. Kuna kauli kwamba halipi sala ile, japokuwa awali ya wakati alikuwa anawajibika kusali, lakini ikamjia hedhi kabla kutoka ule wakati wa kusali na kabla ya kufikia muda ambao hautoshelezi isipokuwa kusali, yani mfano katikati ya wakati ikamfikia hedhi, huyo hawajibiki kuilipa sala ile atapotoharika. Na hii ndio kauli ya Al-Hanafia kama tulivyosema, lakini wengi katika maulama wanasema yeye anawajibika kuilipa sala ile madamu umeingia wakati akiwa yeye inamwajibikia kusali. Na wengine katika wasiokuwa Al-Hanafia wamesema vile vile haimwajibiki kulipa kwa sababu yeye alikuwa nayo ruhusa ya kuichelewesha sala madama hujafika muda ambao hautoshelezi isipokuwa kuisali sala.
Halafu kaja udhuru ambao unamzuia yeye kusali kabisa, wanasema vile vile hawajibiki kulipa. Lakini kauli ya wengi kama tulivyosema, wanasema anawajibikiwa kuilipa sala ile madamu awali ya wakati alikuwa tahir na alikuwa akiwajibika kusali, ila alichelewa mpaka ikamjia hedhi kabla ya kufikia mwisho wa wakati. Na hii kwa kweli bila shaka ndiyo kauli ilikuwa ya usalama zaidi, na kama tulivyosema ndiyo kauli ya wengi katika maulama. Wallahu aalam.